Urefu wa jumba hili la tume ya kuajiri walimu nchini ulikuwa sawa na urefu wa mkutano baina ya chama cha walimu nchini KNUT na TSC kuhusu kupandishwa daraja kwa walimu. Hata hivyo, maafikiano hayakufikiwa kuhusu idadi ya walimu wanaostahili kuvushwa daraja.
Tumeona kwamba sisi wenyewe kuna walimu kama 6,700 ambao wanangojea kupandishwa cheo, na hawa wamesema kwamba wana walimu 53,000.
I want to call upon all teachers who graduated from their several institutions of higher learning to submit their documents so that we can continue with the verification exercise.
Tarehe 19 mwezi wa Disemba mwaka jana, KNUT iliiandikia TSC barua ya kutaka walimu kupandishwa daraja.
We have also been interviewing teacher promotional courses. We have given them letters. We are effecting those promotions where we have funds. We have also recently interviewed for job group N.
Vilevile katika mkutano huo walikubaliana kuwa TSC itashauriana na idara husika za serikali kuhakikisha kuwa fedha za kutosha zinapatikana za kuendesha zoezi hilo. Maanake afisa mkuu wa tume hiyo Gabriel Lengoiboni aliongezea kuwa ukosefu wa pesa za kutosha ndiyo unachelewesha tume hiyo kupandisha walimu vyeo.
The challenge is our teachers also read during the holidays in school-based programs, and we are not sure how many of them graduate at any time.
This has been a budgetary hitch which caused all this. And if it is going to be corrected, then for us as a union, we shall have no issue.
Kuitisha kwa KNUT mgomo wa walimu kunategemea majibu ya kamati ya watu 9 watakaokutana na kudurusu rekodi za walimu nchini kwa muda wa majuma 2 ili kuweza kubaini idadi kamili ya walimu ambao bado hawajapandishwa cheo. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.